Mama Kilimanjaro hiyo, wanangu Kilimanjaro hiyo, na wewe Kilimanjaro hiyo, na wewe Kilimanjaro hiyo, na Kilimanjaro hiyo, wanangu Kilimanjaro hiyo, aya Kilimanjaro hiyo, oh Kilimanjaro hiyo, wanangu tuipambe pambe, mawadu pambe pambe, aya Kilimanjaro, oh Kilimanjaro, oh Kilimanjaro, oh wanangu mikono juu, mama mikono juu, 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 wanangu mikono juu, mama mikono juu. Shikilia chini mwanangu cheza singeli, shikilia chini mwanangu cheza singeli, shikilia chini mwanangu cheza singeli, ashikilia chini mwanangu cheza singeli. Aya poli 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 mabawa poli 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 Kilimanjaro, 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 Kilimanjaro. Wanangu mikono juu, mama mikono juu, wanangu mikono juu, mama mikono juu, wanangu mikono juu, mama mikono juu, wanangu mikono juu, mama mikono juu. Washikilia chini mwanangu cheza singeli, shikilia chini mwanangu cheza singeli, ashikilia chini mwanangu cheza singeli, ashikilia chini mwanangu cheza singeli. Aya poli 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 poli.
Sina la kusema, tumefurahi sana na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano wako uliotupa. Ulikuja pia kuungana na sisi kuhakikisha tunapata ushindi, ilitupa faraja kubwa sana. Labda langu mimi ni moja tu kwa Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikisisitiza na narudia kusema hapa, tunaomba utusaidie timu ya taifa ya wanawake. Kwetu sisi tunaona ndio timu ambayo inaweza ikafika mbali kwa wakati huu. Lakini pia lingine ni utusaidie mafunzo kwa viongozi pia wa hizi timu za wanawake na viongozi ambao wanashiriki kwenye mpira wa wanawake. Tunaomba hilo. Vinginevyo nikae chini kama alivyoniambia mwalimu wangu Shime, kikubwa leo hapa sisi tumekuja kufurahi na kula na vijana, basi ni Nikae chini kama alivyokuwa ameshauri mwalimu wangu Shime. Asante sana.
Ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kusaidia mwanzo wa safari yetu kutoka Rwanda mpaka tumefika hapa salama. Pili, nipongeze chama chetu cha soka cha Tanzania TFF kwa malezi yao toka mwanzo mpaka sasa, kwani matunda haya tunayaona kutokana na wao kutulea kuanzia kwenye ligi mpaka hapa. Tatu, nawapongeza Watanzania wote toka mwanzo wa safari yetu. Kiukweli sijawahi kuona mapokezi tuliotoka kwenye mikoa yote tuliopita, yaani wananchi wametupenda sana, wametupokea vizuri. Niseme asante, bila dua yao Watanzania sisi tusingekuwa hapa. Tunaomba waendelee kutusapoti kwa kila jambo tunalofanya, kwani wanawake wakiwezeshwa na sisi tunaweza. Natumaini watafanya hivyo. Asante.
Tulikuwa wote tulishasherehekea sana pale, lakini pia katibu anasema nisitoe pole, niwape hongera kwa safari mliofanya. Ni safari ambayo anasema imeleta na hamasa kule tulikopita. Si ajabu miaka miwili mitatu ijayo tutakuwa na wachezaji wa mpira wa wanawake ambao wamevutiwa na vile ambavyo mlisafiri kwa kupita maeneo mbalimbali. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wa Kahama, tuwashukuru wenzetu wa Dodoma pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, lakini pia tuwashukuru wenzetu wa Gairo na mwisho tuwashukuru wenzetu wa Kibaha mkoa wa Pwani kwa namna na Morogoro kwa namna ambavyo walipokea timu na waliwapa moyo.
Na Morogoro.
Kuna mengi yanazungumzwa kwamba baada ya kuchukua ubingwa mmekuja na basi. Waandishi wa habari hawakuja na basi la abiria, wamekuja na basi lao la shirikisho na ndio walilokwenda nalo. Mwaka jana mlivyochukua kombe Uganda, mlivyofika Mwanza mlipakiwa ndege. Hao waandishi wa habari walisema mmepakiwa ndege afu hamjapewa posho na mngekuja na basi. Hao hao ndio wanazungumza hapo, lakini wanasema watu wangepokelewa vizuri zaidi kama mngekuja na ndege. Timu ya Serengeti Boys imetoka Bujumbura imeingia saa 9 pale. Tulikuwa na waandishi wa habari kama walivyo hivi. Ule umati wa watu waliowapokea kuanzia Kahama, Dodoma, Gairo, Morogoro na Kibaha haukuweza kupata fursa hiyo kwa vijana wa Serengeti Boys. Lakini hiyo fursa mlioipata, lakini niwaambie jamani, sisi ndio viongozi wa mpira. Tunapanga jambo ambalo tunaona na wadau wetu ambao tunashirikiana nao, wachezaji na benchi la ufundi, ambao tunaona kwamba ni la msingi. Hii timu ni timu ambayo tumeihudumia toka mwezi wa 11. Imekuwa kambini kwa vipindi tofauti. Nakumbuka kuna wakati mwalimu aliniambia, mashindano hatujui yanakuwa lini, tushafanya mazoezi tumechoka.
Anataka kuondoka kambini.
Tunataka tuvunje kambi sasa hivi. Maana tumechoka. Tunafanya mazoezi tu, tunataka tukafunge watu, hatufunge. Na nadhani ule uchovu ule wa kufanya sana mazoezi ndio ulisababisha labda mechi ya kwanza tukapoteza. Lakini pia mtu anapotea kwenye kwenda, sio kwenye kurudi. Ndugu zetu waandishi, siku zote tunasema be play fair, be positive. Lakini vyombo vya habari vingi leo havikuwa na mjadala tu, ni kwamba watu wamekuja na basi, wamekuja na basi. Sawa, tumewasikia na tutaendelea kupanga mipango yetu kadri ambavyo tunaiona. So kwa tu kitu kikubwa tunashukuru serikali, tumeshirikiana nao kwa karibu sana na wamekuwa ni washauri wetu wakubwa. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, juzi ametoa pongezi rasmi, lakini pia nimewasiliana na wasaidizi wake wa karibu. Itakapompendeza maelekezo tutakayopewa tutaambizana ambalo litakuwa limejiri mbele yetu. Leo tutakutana hapa kwa ajili ya kupata chakula na kuruhusu kwenda mkajiunge na familia zenu. Kitu kikubwa tu tunawarai kwamba ushindi huu tumeupata ni wa mara ya pili mfululizo. Bado tunataka ili kombe mwaka kesho tulichukue kabisa, ili lije kabisa Tanzania. Watafute jingine.
Lakini tunajipanga pia jinsi gani ya kuweza kujipanga kwa ajili ya mashindano ya Afrika yanayokuja. Hatujapata kwamba tutashindana na nani, ratiba kwamba ni lini, lakini sisi tuko tayari muda wowote ambao tutaambiwa tutafanya. Lakini pia niwashukuru pia na waandishi wa habari, hata leo asubuhi wakati tunasaini mkataba na KCB waliwauliza KCB kwa nini hawawadhamini ligi ya wanawake au timu ya taifa ya wanawake. Kwa hiyo mimi nashukuru, ni mwandishi mmoja ameuliza, lakini kwa maswali yote yaliyokuwepo ilikuwa inaelekea kama vile wana concern kabisa na angalau kuangalia jinsi gani ambavyo na nyinyi mnapata wadhamini kama ambavyo timu ya wanaume imepata udhamini. Lakini mbali ya kwamba timu yetu hii haina udhamini hivyo ya taifa, lakini sisi hatutashindwa. Hamna ng'ombe anayeshindwa kubeba nundu yake. Sisi tutaendelea kuwabeba na tutaendelea kuwahudumia. Tunajua kabisa tunakwenda kwa kadri tunavyoweza, lakini na sisi tunajitahidi hivyo hivyo, tutaenda hivyo, lakini pia tutajitahidi ikiwezekana pia kabla ya mashindano mengine yanayokuja, katibu tushazungumza naye, tuangalie pia tuwatafutie hata na nyinyi mkakae angalau hata mwezi mmoja nje ya nchi, angalau tuangalie mpate mafunzo nje ya nchi, lakini pia iwape exposure ya kuweza kukutana na wengine mbalimbali. Lakini pia tutatafuta fursa yote, hata kama hamna mashindano yaliyo rasmi, kuna mashindano mengi yanatayarishwa ambayo sio rasmi, ambayo tutajitahidi tuweze kupata fursa angalau muende mkashiriki. Sisi tunajua kabisa kweli, wala haijifichi, nyinyi ndio ambao mtaanza na mmeanza kutupa vikombe. Kikombe kile mwaka jana wakaja Serengeti, na hiki ni cha tatu mnachukua, na bado tutachukua vingi zaidi. Vikombe hapa vitakuja kila siku, tutakuwa na hafla kama hizi kwa ajili ya vikombe, kama nia ambayo tuko nayo pamoja na wadau wetu, tutashirikiana nao kwa pamoja kuweza kuyafanya yale ambayo tumeyapanga. Kitu kikubwa tu ni waombe wenzetu waandishi, mtusaidie kwa yale ambayo tunaona kabisa yanaweza kujenga. Kuchukua muda mrefu kuzungumzia masuala ambayo hayana tija ni sawasawa na kupoteza muda. Sisi tayari tushaamua tunaenda vipi, hata mzungumze nini, huyo huyo huyo, hatugeuki nyuma, tunakwenda vile vile ambavyo tumepanga kwamba tunaenda. Atakayetueleza jambo ambalo ni la msingi tutalifuata, turekebishe, kwa sababu changamoto zipo na hizo changamoto ndio ambazo zinasaidia kuweza kufika kwenye ufanisi. Lakini pia sijui kama mnafahamu, mchezaji bora wa mashindano pia alikuwa ametoka Tanzania. Hebu simama. Mbali ya kwamba tumechukua kombe, lakini mchezaji bora wa mashindano ametoka kwetu. Tutawapata wengi zaidi, na kuna siku tutakuja na kombe la Afrika kwa hawa tulionao na mipango mingine ambayo inakuja huko nyuma. Lakini pia sisi kama shirikisho sasa hivi tuna mipango ya kuhakikisha kwamba tunawatumia wachezaji wetu wa zamani kwenye nafasi mbalimbali ambazo tunakuwa nazo kwa wale ambao wanastahili na wana sifa ambazo zinapaswa na wana uadilifu wa kuweza kushirikiana nao. Kama ambavyo Chabruma hapo alikuwa mchezaji wa timu ya taifa, ndio meneja wa vifaa. Edina alikuwa mchezaji pia ni kocha msaidizi. Kama alivyozungumza mwenyekiti wenu, wowote wale ambao atahitaji kuendelezwa, anataka awe na taaluma fulani, sisi tutampa nafasi hiyo, kama ambavyo tumeendelea kutoa nafasi hizo kwa wachezaji waliokuwa wanacheza timu za wanaume, lakini na wanawake pia tutatoa nafasi hizo ili waweze kushirikiana na sisi na tuweze kuwa na wigo mpana zaidi. Kitu kikubwa tu sisi tunasema tutaendelea kushirikiana na wadau wote ambao watakuwa wanatupa sapoti na ambao tutakuwa tunashauriana nao kwa njia mwafaka ya kuweza kuendelesha mpira wetu Tanzania, aidha wa kiume, wa kike, lakini kwa kuanzia na vijana. Lakini pia tutashirikiana kwa karibu na wadau wetu serikali kwa karibu sana, kwa sababu bila serikali Ambayo ndio ina mashule ambayo yana vijana haya, hatutaweza kufikia kule ambapo tunastahili. Nisichukue muda mrefu sana, niwashukuru wote, niwatakie kila laheri mnaorudi nyumbani. Tutakutana tena wakati mwingine tukijipanga kwa mapambano mengine ili kwenda kuleta vikombe vingine. Nawatakia mchana mwema, asanteni sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.